Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mtukufu Rais Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona busara kumwagiza mwendeshaji mashtaka nchini Tanzania kuondoa kesi ya kubambikia, kuondoa kesi ya kipumbavu, kuondoa kesi ya kishenzi, kuondoa kesi ya unyama, kuondoa kesi ya kihuni ambayo ilikuwa imepelekwa mahakamani kumshitaki mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Ndugu zangu wa Tanzania, nafahamu kwamba Freeman Aikaeli Mbowe alishtakiwa kwa ugaidi, lakini tukiangalia nyuma, Freeman Aikaeli Mbowe alifanywa kuwa target ya kuharibiwa, ya kukwamishwa, ya kuumizwa. Mifano ikiwa ni kutupwa vitu vyake nje katika jengo la Club Bilicanas ambayo ilikuwa ni jengo la mzazi wake tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na akasikika rais akisema, rais aliyefariki mwenda zake, kwamba mmefanya vizuri sana kutupa vitu vya yule mjamaa nje, na mtu mwingine yote ile au taasisi nyingine yote ile yenye deni na National Housing pia mfanye hivyo hivyo. Lakini mpaka siku ya leo hii ninapozungumza, hakuna mdeni mwingine yote yule wa National Housing ambaye alishakufanyiwa kama alivyofanyiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kutupwa vitu vyake nje, kumwaibisha, kumfedhehesha. Vile vile tulishuhudia baada ya hapo msaidizi wake Freeman Aikaeli Mbowe au personal secretary aitwaye kwa jina la Ben Saanane kupotezwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Kisha baada ya hapo tumeona Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiharibiwa bustani zake na biashara zake za bustani za horticulture katika Kihamba, katika ardhi ya familia, ardhi ya urithi kule Masama Moshi, na kukata miundo mbinu yote ambayo ilitumika katika bustani hizo kinyama, kihuni, bila hata amri ya mahakama. Vile vile tuliona Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa amejaribu kupigwa risasi za moto walipokuwa wakishinikiza wapewe fomu za uwakala za kusimamia uchaguzi katika uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Na baadaye akajitokeza rais mwenda zake akasema, namnukuu, polisi mliwashughulikia vizuri sana wale walikuwa wanaandamana, lakini kumbuka pia katika maandamano hayo polisi walitumia kihalifu silaha za moto kuwarushia risasi wananchi, akiwemo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini, risasi za moto wananchi wasiokuwa na silaha wala ambao hawakuwa wakifanya fujo iwayo yote. Na katika kufanya hivyo walimpiga risasi mwanafunzi mmoja aitwaye Aquilina Akwilini na kupasua ubongo wake. Hayo ndio aliyosema mwenda zake kwamba polisi waliyashughulikia maandamano haya vizuri kwa kupasua ubongo wa Aquilina Akwilini. Kadhalika mkaona wale wote waliokuwa wakirushiwa risasi hati ndio wakashtakiwa kwa kumuua Aquilina Akwilini. Vile vile mliona miezi michache iliyofuata mnadhimu wa upinzani bungeni Mheshimiwa Antiphas Tundu Lissu ambaye pia ni mbunge wa chama ambacho alikiongoza Freeman Aikaeli Mbowe akipigwa risasi nyingi sana mchana kweupe, masaa machache kabla ya mwenda zake rais aliyetangulia Mama Samia Suluhu akisema yuko mpigaji kelele sana. Watu mnapokuwa kwenye vita, akitokea mtu akiwasaliti askari, mnajua mnachokifanya, mnajua la kufanya. Baadaye masaa mawili Tundu Lissu akawa amepigwa risasi kutaka kumuua. Kadhalika mnaweza mkaona Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alishambuliwa bungeni na kuvunjwa mguu, lakini akatokeza spika wa bunge pamoja na baadhi ya wabunge mamluki wakadai kwamba walikuwa wanamfuatilia tangu akiwa anakunywa mpaka alipokwenda kuanguka na kuvunjika mguu. Kwa watu wenye akili watajiuliza, hao walipiga ramli gani kujua kwamba ataanguka avunjike mguu alafu baadaye aseme ameshambuliwa? Kwa hiyo wakamfuatilia waweke ushahidi. Ni malaika gani huyo aliyewaambia kwamba huyu mtu mfuatilieni anakunywa, ataenda atafika kwenye apartment yake atavunjika mguu, alafu atasema amevunjwa? How did they have the foreknowledge? Hao ndio washenzi walienda kumpiga akina Msukuma. Kadhalika niliona matukio ya kupigwa mawe Tundu Lissu yaliyoandaliwa na Sabaya, jambazi yule ambaye sasa yuko gerezani, ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai chini ya utawala mwenda zake. Vile vile mliona CCTV kamera zikionyesha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akivamiwa katika hoteli yake ya Aishi Masama Moshi kwa lengo la kutaka kumuua. Hayo pia yalifanywa na yule jambazi ambaye sasa anatumikia kifungo Ole Sabaya, ambaye alikuwa chini ya utawala kama mkuu wa wilaya chini ya utawala wa mwenda zake. Matukio yote haya nimeyataja ndugu Mheshimiwa Aikaeli Mbowe akifanyiwa ugaidi ili muweze kujua kwamba magaidi sio wale walioshtakiwa pamoja na Mbowe na yeye mwenyewe, bali magaidi ni wale wote ambao katika niliyoyataja wamemfanyia ugaidi mwingi sana Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pamoja na haya yote, wakatokea walioandika taarifa za uongo, wakatokea waliokusanya ushahidi kwa njia za udanganyifu, wakatokea waliopanga hujuma chafu za kishenzi za kutumia mifumo ya sheria katika nchi kuandaa mashtaka ya uongo, mashtaka ambayo walitaka kuyatumia kama uchawi wa kufanya sasa kumwangamiza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe baada ya kufanya kila jitihada huko nyuma zikashindikana. Hili ni wazi kwa mtu yote ambaye anafikiri kujua kwamba kilichofanyika kwake ilikuwa ni mwendelezo tu wa jitihada za kumwangusha na kumharibu katika maisha yake ya siasa na kumkwamisha.
Maana historia yote niliyoitaja ni kwa lengo la kuestablish kwamba kumshtaki Freeman Aikaeli Mbowe kama gaidi kwa kesi, kwa mashtaka ya ugaidi hakuna tofauti na kwenda kumvunja mguu, hakuna tofauti na kutupa vitu vyake kwa Billicanas, hakuna tofauti na kumuua msaidizi wake Ben Saanane, hakukuwa na tofauti na kumuua msaidizi wake John Luena, hakukuwa na tofauti na kutaka kumuua mbunge wake Tundu Lissu, hakukuwa na tofauti na kuwafunga viongozi wote wa Chadema waandamizi kwa kuwasingizia kwamba walihusika katika kumuua Akwilina Akwilini. Hii inaonyesha ni mwendelezo wa kesi za kipumbavu, hujuma za kisiasa. Na hili lililotokea, rais ambaye alikuwa ameingia kwa lengo la kuponya nchi, waliompelekea kufanya hayo tena dhidi ya Mbowe ni watu waliomletea fedheha kubwa sana, ni watu walio mpaka kutokubalika kwa wananchi, kumwekea shuku mbaya kwamba ni mkatili, kumwekea shuku mbaya kwamba ni mtu mhuni, kumwekea shuku mbaya kwamba ni mwongo, kumwekea shuku mbaya ni kwamba ni asiyejali, kumwekea shuku mbaya kwamba ni mwanasiasa coward ambaye yuko tayari kutumia kesi za uongo kama uchawi. Na wako ambao hata waliodiriki kumpa taarifa ambazo rais alitoka nazo nje ya nchi na kudai kwamba kuna waliokuwa wamekwisha kushtakiwa katika kesi hiyo na kufungwa, aliyekuwa amebaki alikuwa ni Mbowe peke yake kwa sababu alikuwa amekimbia. Ndugu zangu, fedheha hii, aibu hii, shuku hii mbaya ambayo Watanzania walipata dhidi ya rais kwa sababu ya yeye kupotoshwa, kwa sababu ya yeye kudanganywa, kwa sababu ya yeye kupewa taarifa za kihuni na za kipumbavu, na hivyo kumfanya na yeye mwenyewe kuwa sehemu ya uhuni huo na upumbavu huo na ushenzi huo wa kutumia mashtaka ya uongo kama uchawi. Fedheha hii itaondoka tu pale ambapo Mheshimiwa Rais atakapowawajibisha wale wote waliohusika katika kupika mashtaka haya machafu, katika kupika hujuma hizi chafu ambazo zilikusudia kumfunga Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kesi za kutunga, kwa kesi za uongo za uhujumu uchumi na ugaidi. Na pia si hivyo tu, zilitumika kwa lengo la kumdhalilisha rais, kumfanya wananchi wamuone mkatili, kumfanya wananchi wamuone mhuni, na ndivyo walivyoona, kumfanya wananchi wamuone ni mwenye roho ya ukatili, mwenye mambo ya kihujuma katika siasa na asiye jasiri katika kukaa kwenye mazungumzo au kuwaelekeza wale ambao ni wapinzani wake katika yale alikuwa akiyataka kuyafanya katika nchi. Na hivyo wamemletea fedheha kubwa watu hawa. Kitu pekee kitakachoweza kuondoa fedheha hii kwa rais ni kuwawajibisha. Ndugu zangu, kwa listi ambayo ninapenda kuizungumza tu, wanaotakiwa kuwajibishwa ni IGP, mkuu wa polisi nchini, mkuu wa TIS, mkuu wa upelelezi nchini DCI, na mkuu wa uendeshaji makosa ya jinai nchini DPP. Na kuongeza kwa wale, kuna wale polisi waliohusika katika kutengeneza ushahidi wa uongo wakiongozwa na polisi anayeitwa Mahita. Huyu Mahita, Mheshimiwa Rais anatakiwa amtolee kama mfano. Yeye hasa ndio anatakiwa awe kama kafara, ili nchi nzima ijue, isitokee tena ushenzi wa kusingizia kesi raia wa aina yoyote kwa lengo la kumuumiza kisiasa, kwa lengo la kumfanyia hujuma, iwe ni kisiasa, iwe ni kidini, iwe ni kibiashara, iwe ndio mwisho wa kumpelekea rais uongo na ushahidi wa uongo, ili kutumia nguvu yake kuumiza wananchi wengine, ili kutumia nguvu yake vibaya na kumfanya aonekane asiyejua analolifanya, na kumfanya aonekane mkatili, na kumfanya aonekane mhuni, na kumfanya aonekane mshenzi. Ili tabia hiyo ikome, Mheshimiwa Rais anatakiwa awajibishe watu hawa, na katika kuwawajibisha hawa, huyu aitwaye Mahita anatakiwa afanye sacrifice, ikiwezekana awekwe korokoroni.